Na jamii za Gabra na Dasanaach katika kaunti ya Marsabit hatimaye zimetia saini mkataba wa kihistoria wa amani, hatua inayotajwa kuwa mwanzo mpya wa maridhiano, mshikamano na ustawi wa pamoja katika eneo la North Horr. Mkataba huo unalenga kukomesha chuki ambazo zimekuwa zikisambaa kutoka kizazi kimoja hadi kingine kwa karne moja sasa. Kamati ya pamoja ya usimamizi wa rasilimali na maridhiano imeanzishwa kwa juhudi za kuzuia mizozo kuibuka. Victor Ngaruiya anaarifu.
Katika hafla ya kihistoria iliyohudhuriwa na viongozi wa taifa, kidini na kijamii, jamii za Gabra na Dasanaach zimekubaliana kutamatisha mzozo wa muda mrefu kwa kusaini makubaliano ya kudumu ya amani. Ni hafla iliyoweka msingi wa kuanzishwa kwa kamati ya pamoja ya amani na usimamizi wa rasilimali, chombo ambacho kinatarajiwa kusimamia ugavi wa rasilimali kwa usawa na kupata suluhisho ya migogoro iliyoshuhudiwa.
Kumekuwa na ukosefu wa usalama, tumepoteza maisha, tumepoteza mali, mifugo na mambo mingi, na ndio maana kama wakaaji wa hapa mumeamua nyinyi wenyewe mkuwe na homegrown solution ya kutatua hii shida ya ukosefu wa usalama.
Migogoro iliyolemaza maendeleo.
Si mnajua hasara ni kubwa. Wakati hatuna amani, wakati tukipigana, hasara inakuwa ni mingi sana. Lakini tukihakikisha kwamba yale tunaagana siku ya leo tunatii na tunahakikisha kwamba tunatekeleza, basi tutaweka amani kwa muda mrefu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo amesisitiza kuwa serikali imejizatiti kuimarisha miundo ya amani mashinani kwa kuchangia katika rasilimali na ushirikiano wa muda mrefu.
Amani katikati ya majamii wa watu wetu hapa Marsabit.
Aliongeza kuwa serikali tayari imewatuma zaidi ya maafisa 10 wa polisi katika maeneo hayo ili kuimarisha juhudi za usalama.
Haya, amani.
Victor Ngaruiya, NTV.